Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kutoka kwenye Insta story ya star wa Bongo Flava nchini Harmonize, superstar Harmonize amemtaka meneja wake Kajala Masanja kuichukulia hatua za kisheria kampuni moja ya Kichina ambayo inatengeneza cheni feki zenye chapa ya Konde Boy. Kupitia Insta story, Harmonize ameeleza kwamba bila makubaliano yoyote kampuni hiyo inatengeneza pesa kupitia chapa, nikimaanisha brandi ya Konde Boy, na inaziuza cheni hizo katika tovuti mbalimbali za mitandao. Namnukuu, "Big brand in China, I'm not getting any money out of it. Manager, do something please." Kajala Frida, ameandika Harmonize. Aidha, madai ya namna hii yamekuwa ni mengi sana kwa hapa Bongo, na sio tu kwenye cheni, unakuta hata t-shirt, mastaa waga wanalalamika kwamba unakuta wametoa brandi zao za t-shirt, wanazikuta zimezagaa katika maduka mbalimbali, hasa maeneo ya Kariakoo. Tukiachana na hii la leo la Harmonize ambazo tuhuma anaziangushia kampuni ambayo iko China. Lakini pia sio tu kwa mastaa hawa, hata timu zetu Simba, Yanga, Azam na timu nyingine wamekuwa wakilalamika sana kwa jezi feki kuuzwa katika maeneo mbalimbali ambazo zinakuwa zinatengenezwa na baadhi ya kampuni. Kwa hiyo haya ni majukumu mapya ambayo Harmonize amempatia meneja wake mpya Kajala kuhusiana na kampuni hizo za Kichina ambazo zimekuwa zikitengeneza cheni zenye lebo ya Konde Boy. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma.